Salamu alaikum na karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaishughulikia hadithi ya Kila Mchezea Wembe ambayo imeandikwa naye Pauline Kea Chovi. Swali ni la dondoo, soma dondoo lifuatalo kisha jibu maswali ambayo yanafuata. Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwenzio nakwambia pombe si chai ya kujinywea tu, husikii. Dunia hii nayo kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu, hakuna starehe nyingine uliona ila kunywa pombe. Furaha yako kwetu ni maudhi. Ukilewa ni matusi na vipigo. Kila siku wewe wataka unywe urudi umebebwa kwa machela. Swali la A, changanua mtindo katika dondoo hili. Alama ni 4. Kwanza tuna swali balagha, tabia zako. Tukumbuke ile alama ya kuulizia lazima ijitokeze. Tuna taswira, angalia ulivyo sasa, hiyo ni taswira uni. Tashihisi, dunia hii nayo kubwa, dunia imepewa uwezo wa kuwa kubwa. Na tuna nidaa husika, husiki, ile alama ya hisi pia tusisahau. Swali la ba, tambua masuala yanayojitokeza katika dondoo. Masuala ni sawa na maudhui. Hapo swali letu lina alama 4. Tuna maudhui ya tamaa, punguza tamaa mwenzangu. Tuna maudhui ya ndoa, mume wangu. Matumizi ya pombe au ulevi, mihadarati, pombe si chai. Tuna maudhui ya starehe na anasa, anasa zake nyingi. Tuna maudhui ya unyanyasaji, ukilewa ni matusi na vipigo. Swali la cha, eleza sababu zilizomfanya msimulizi wa hadithi hii kutumia barua kusimulia kisa chake. Alama ni 4. Kwanza tunaona kuwa ni mgonjwa, anasema kuwa anaweza kusema japo kwa kulazimisha. Pia tunaona kuwa yu mbali na mpenziwe, yeye yuko hospitalini. Mpenziwe Amy amekawia kumtembelea pale hospitalini. Tunajuzwa kuwa hana ndugu, wanafamilia wake hawafiki pale, marafiki hawafiki pale. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa pia naye mkewe Amy amekawia kufika ama kumtembelea hospitalini. Pia ana mengi ya kusema ama kumsimulia Amy. Kama angetumia kifaa kama vile simu hangeweza, kwa sababu anasema kuwa anaweza kusema japo kwa kulazimisha. Tambua sifa zozote tano za msemaji wa maneno haya. Tukumbuke haya ni maneno ya Amy, lakini katika barua ya mmewe Tembo. Kwanza, Amy ni mshauri mwema. Anamshauri mumewe abadilishe tabia na pia anamshauri kuwa pombe si chai ya kujinywea tu. Ni mlezi mwema. Anapoomba talaka anamwambia mumewe kuwa wana si neno, ataeleka mwenyewe ama atawalea mwenyewe. Ni mwenye bidii, hata baada ya mumewe kutelekeza majukumu yake anatia bidii kuwalea wanawe, na hata anadai kuwa baada ya kupata talaka ataweza kuwalea wanawe. Ni mvumilivu, tunaona kuwa anaivumilia ile hali ya mumewe ya kuwa mlevi au mraibu wa vileo. Anaporudi nyumbani tunaona kuwa anamkaribisha, anampakulia chakula na kadhalika. Kwa hivyo anaivumilia ndoa yake licha ya mumewe kuwa mlevi. Ni mwenye kujali au utu. Mumewe katika ile barua anamshukuru kwa kujijasiri na kuyanusuru maisha yake wakati ambapo aligundua hali yake ilikuwa inahitaji dharura ya matibabu. Pia tunaweza kusema kuwa ni jasiri. Mumewe anasema nakushukuru kwa kujijasiri na kuyanusuru maisha yangu. Swali la E, fafanua dhamira ya mwandishi wa hadithi.
Kwanza, mwandishi anadhamiria kuonyesha athari za pombe haramu. Kwa mfano, tumeweza kuona kuwa kutokana na pombe haramu watu wanakuwa vipofu, wengine wanakufa, wengine wanalazwa hospitalini kutokana na kudhoofika kwa afya na mambo mengine. Anakashifu wanajamii ambao hukaidi maonyo kutoka kwa familia, kwa majirani au rafiki zao. Mfano ni Tembo, hata baada ya kuonywa asiendelee kuwa mlevi, aliendelea kuwa mlevi na baadaye tunaona kuwa anajutia hii hali. Kuelimisha kuhusu umuhimu wa mshikamano katika jamii. Tunaona kuwa Tembo yuko katika hali ya upweke pale hospitalini kwa sababu familia yake haijafika kumuona, rafiki zake hawajafika kumuona. Pia hapo tuna mfano wa Salim ambaye yuko pale hospitalini pamoja na Tembo. Tunajuzwa kuwa ana jamaa ama familia ambao wanamjali, wanafika pale wodini kumtembelea, na kutokana na hayo huenda ndio maana siha yake imeweza kuimarika kwa kasi ya kushangaza kupita ya Tembo.